Anaishi kwa mazoea mpaka muda unaisha, anaondoka. Hili ni sababu ya kwanza ya kufeli. La pili, ridhaun bil hayati dunia. Mtu tangu kafungua macho, alipopata akili yake kaona dunia nzuri tamu, alafu dunia imempa uso, karidhika nayo. Hata akiambiwa kuna maisha baada ya haya na maisha hayo hapa ndo yanatafutwa, yeye kwa sababu maisha ya hapa keshayaweza, hana haja ya kutafuta mengine, karidhishwa na dunia. Kwa hiyo yeye anaenda saa 24 za kila siku yake moja, anahangaikia dunia yake tu, karidhishwa na hili moja. Wa subhana alladhi khalaqa alazwaja kullaha, na ametakasika Mola ambaye vitu vyote kaumba viwili viwili, kaumba dunia na akhera. Umewekwa hapa kwa muda, ukimaliza muda unaondoka, unaenda kwengine, na umeambiwa huko kwengine matayarisho huko yanafanywa hapa, we hutayarishi chochote, kwa sababu hichi cha hapa unachokiona ulichokizoea usharidhika nacho mwenyewe. Kwa hiyo kuridhika na dunia ni ishara ya kufeli pia. Waradu bilhayati dunia, watu ambao hawataraji kukutana na Allah na wakawa wameridhishwa na haya maisha ya dunia hii ya mpito, wana ishara ya kufeli. Sababu ya tatu, itminanun bidunia. Aya imesema watmaannu biha, wamewekeza kwenye dunia yao, halafu wametulia kwenye uwekezaji huo, hawaangalii upande wa pili. Yani angalau mtu ambaye huwa anashtuka wakati mmoja mmoja akaangalia na upande wa pili, akaunti ya huku nimeweka kiasi gani, angalau afadhali. Lakini huyu ni one-eyed man, mtu mwenye jicho moja, jicho lake limeona dunia na dunia na yeye, katulia huko upande mmoja tu, ni ishara ya kufeli. Na hili la nne ndilo linalosababisha haya matatu ya kwanza, limewekwa mwisho, lakini ndio la mwanzo. Kisababishi cha mwanadamu kufanya yote haya ni hili la nne, walladhina hum an ayatina ghafilun, kosa ambalo tunalifanya ambalo litatugharimu, alghaflatu an ayati llahi, ni kughafilika na aya za Allah. Kughafilika huku sio kusahau, ni dharau. Umeletewa instructions lakini hazikusaidii, huna umuhimu nazo, unaona kama hazina maana vile. Kwa hiyo aya zipo zinasomwa, lakini inawezekana anayezisoma hazielewi wala hawajibiki kwenye maelezo yake, hakataziki kwenye makatazo yake, wala haamrishiki kwenye amri zake. Na wanaosomewa ndo hivyo hivyo, wanasikia wakesha wanaziwacha papo hapo, wanaghafilika nazo, kughafilika kwa kudharau kwamba hichi kitu kwa sisi hakina manufaa yoyote, achana nacho. Kwa hiyo upande huu wa dunia ndio kila kitu kwao, upande wa akhera wanaona hauna maana yoyote. Hawa Allah anasema watu wenye sifa nne hizi kwenye aya ya 8 ya sura ya 10, ulaika ma'wahumun naru, watu wanaoishi hivi duniani mafikio yao ni motoni. Mawa ni destination station. Kama sisi ni wasafiri na safari yetu ni ndefu, tunapita vituo kadhaa, hicho kituo cha mwisho cha kufikia safari yetu ndo mawa, ni kituo cha mwisho.